Ni siku ya Ijumaa. Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunalipata katika Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 19 hadi ya 23. Yesu anatoa majibu ya kizazi cha sasa hivi, kizazi cha uwekezaji, kizazi ambacho kinatafuta faida, kizazi kinachotafuta pesa kwa nguvu zote, na kizazi ambacho kinataka kuweza kuweka alama kila mahali katika dunia hii. Hasa kwa wale watu wote ambao akili zao zote zimezama katika uwekezaji wa hapa duniani. Yesu anasema kwamba akiwaambia wanafunzi wake akasema, msijiwekee hazina duniani. Duniani hapa akasema kuna mambo ya ajabu sana, kuna nondo, kuna kutu ambavyo vipo kwa ajili ya kuweza kuharibu vile vyote ambavyo umewekeza. Angalia nyumba mbalimbali ambazo umejenga, vile chumvi, mchwa wanavyoharibu. Akasema duniani hapa kila utakachowekeza utakutana na wezi ambao watakuibia tu, hata uweke askari wa namna gani watakuibia tu. Kazi yao ni kuvunja na kuiba. Hasa tufanyeje? Yesu anatoa majibu kwamba katika shughuli zote zote za hapa duniani za kila siku, hebu tuanze kuelekeza nia zetu kwa Mungu, kwa sababu duniani hapa tunapita, hakuna yeyote yule ambaye aliwahi kuondoka na mali za dunia hii. Wote wameacha hazina zao, wameziacha hadi wanatumia watu wengine ambao hawakuwa na heshima hata ya kuweza kutafuta, watu wa hovyo tu. Sasa baada ya mahangaiko haya yote nakuja kuikosa mbingu kwa sababu ya mali, faida yangu ni ipi? Akasema tuanze kukumbuka kuwekeza mbinguni, kwa sababu duniani hapa tunapita, sio petu, sio petu. Baba mmoja ambaye alitafakari sana juu ya safari yake ya maisha hapa duniani, alipokuwa anakaribia kufa akiwa ni tajiri, aliwaomba watoto wake na ndugu zake wamfanyie yafuatayo. Ya kwanza, aliomba anavyoondoka hapa duniani kwenye jeneza lake watoboe mikono na miguu iwe nje, mikono ibakie na miguu iwe nje, alafu watembeze mitaani kote. Wakamuuliza, kwa nini unataka hivyo? Akawaambia kwamba baada ya mahangaiko yote hapa duniani naondoka mikono mitupu, hadi viatu vyangu, nguo zangu zote walizokuwa nazo wamenyang'anya, viatu vya fahari wamenivua, naacha vyote. Akasema naifundisha dunia wamtumainie Mwenyezi Mungu. Na Yesu anazungumza anasema kwamba huko mbinguni vitu haviharibiki, vyote viko salama. Na anasema pale ulipo moyo wako ndipo na hazina yako itakavyokuwepo. Umefanikiwa vizuri, tengeneza kwa ajili ya mbinguni. Jicho la binadamu linatamani kuona vitu vipya kila siku na halijawahi kushiba. Anasema Yesu, taa ya mwili wako ambayo ni jicho, amesema likiwa safi, matendo yako yote utakaweza kuyafanya yatakuwa ni safi. Jicho lako likiwa chafu, matendo yote utakaweza kuyafanya yatakuwa ni machafu. Tumwombe Mwenyezi Mungu sana turidhike kwa vile tunavyoviona. Mali za duniani hapa zisitufanye tukaukosa ufalme wa mbinguni. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.